Ikiwa tupo kwenye maandalizi yenye shamra shamra kwa ajili ya kuupokea mwaka 2020 baada ya kukamilisha ile miezi 12 iliyokuwepo ndani ya mwaka 2019, na sehemu tofauti tofauti watu wamekuwa wakimshukuru Mungu kwa kuweza kuwafikisha karibia kwenda kuuona mwaka 2020. Lakini hili hapa ni jambo la ajabu sana kutoka kule Ethiopia. Wao 2020 tarehe 1 Januari kwao itakuwa ni siku ya kawaida kabisa na hautakuwa mwaka mpya kama ambavyo sisi wengine tunasherehekea mwaka mpya. Na yawezekana jambo hili litakushtua sana, kwa nini Ethiopia ni nchi ambayo haihusiani kabisa na kuupokea mwaka 2020? Kwa sababu wao walishasherehekea kuupokea mwaka mpya na mwaka wao ulikuwa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2019, lakini pia hawakusherehekea kuupokea mwaka 2020, ila wao walisherehekea kuupokea mwaka 2012. Bado utaendelea kushangaa sana na kujiuliza maswali mengi, kwa nini Ethiopia wao walisherehekea kuupokea mwaka 2012 na wala si kupokea mwaka 2020 kama ambavyo sisi tunapokea. Basi jua kwamba kalenda ambayo inatumika Ethiopia ni kalenda tofauti kabisa na kalenda ambayo tunaitumia wengine kwenye mataifa tofauti tofauti duniani. Wao kalenda yao iko nyuma miaka 7 tofauti na kalenda iliyopo kwa sasa, na kama iko nyuma miaka 7 basi 2019 ukitoa 7 pale tunapata 2012. Kwa hiyo tarehe 12 wao mwezi wa 9 ilikuwa ni kupokea mwaka 2012 kwa shangwe kubwa sana. Hiyo ni kutokana tu na kalenda yao ambavyo iko nyuma, na kalenda hii imekuwa ikitumika karne na karne hadi leo wanaendelea kuitumia na wataendelea kuitumia kutokana tu na tamaduni zao. Haya ni mambo tu ya kushangaza ambayo mimi nimekuhabarisha leo kupitia Bongo Leo kuhusiana tu na mwaka mpya ambavyo unakuja kitofauti sana. Kule Ethiopia walishasherehekea kabisa mwaka wao mpya, lakini hawakusherehekea 2020. Wao walisherehekea 2012. Lakini napenda kusema kwamba nikutakie kila la heri na nikutakie mafanikio mema sana ya kupokea mwaka mpya. Asante, na usisahau kuendelea kuitazama channel yetu na kusubscribe, na usisahau pia kucomment na kulike kile chochote ambacho unahisi kiko sawa na kinaivutia na kinaweza kikaijenga channel yetu.